Hapa leo nimetembelea Kigamboni Kisiwani hapa. Leo nimekuja kutangazia hii nyumba inauzwa kwa bei ya milioni 95 za Kitanzania. Nyumba hii imejengwa kwa mfumo wa vyumba vinne. Viwili ni master, sebule, dining pamoja na jiko. Ukubwa wa eneo ni square mita 500. Mauziano ni dokumenti ya serikali za mitaa. Umeona? Haya ndio mazingira ya nje kama unavyoona, na hawa ndio majirani. Neighborhood ni ya ukweli, na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona? Nyumba yetu ni hii hapa. Hii nyumba itafanyiwa marekebisho. Marekebisho yanaendelea mpaka itapokwenda kukamilika tajiri, ndipo utalipa hiyo milioni 95 za Kitanzania. Kama unavyoona inaanza kufungwa bodi hizi hapa ni gypsum itaanza kufungwa, lakini pia hii hapa ni cement tiles itaanza kuwekwa na fence itawekwa. Nyumba itafanyiwa marekebisho kwa hiyo bei ya milioni 95. Hii hapa ni sitting room tajiri. Nyumba ina vyumba vinne. Hii hapa ni dining room, viwili ni master. Umeona? Hili hapa ni jiko na huu ni mlango wa kutoka nje. Hii hapa ni store. Umeona? Huku tunaelekea kwenye chumba. Hichi hapa ni chumba master. Kama unavyoona chumba kikubwa kabisa. Master yuko, master pia ni kubwa. Umeona? Chumba cha kwanza hicho. Hii ni sitting room, mlango ni ule. Hiki hapa ni chumba cha pili na chenyewe pia ni master bedroom. Vyumba vitatu ni master. Umeona? Hiki hapa ni chumba cha tatu ambacho ni single. Hiki hapa ni chumba cha nne ambacho ni master bedroom. Unaona? Master bedroom hii hapa. Nyumba inafanyiwa marekebisho mpaka ikamilike kwa bei ya milioni 95. Unajipatia hii nyumba tajiri ambayo inapatikana Kigamboni Kisiwani. Na hapa nakupeleka mazingira ya nyuma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hili ni jiko, kwa hiyo natokea mlango wa jikoni. Umeona? Haya ni mazingira ya nyuma kama unavyoona. Hii ni Kigamboni Kisiwani. Kwa hiyo karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.